Bado hiyo amri hamjaifuata. Endelea.
Inaendelea kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe sasa. Anaambiwa Musa asijifanyie sanamu ya nini?
Kwanza tufute uchafu unaotoa.
Ampe maiki huyo.
Ngoja uchafu unaotoa.
Mpe huyo.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nionyeshe, nipe andiko.
Kumbe hakuna.
Kama Wakristo wanaamini, maana hatuamini hivyo sisi.
Hata
Sasa kutoelewa huko ni kutoelewa.
Basi
Sisi tunaamini,
nishakubali.
niulize tunaamini nini?
Nishakubali.
Niulize.
Sitaki kukuuliza.
Sivyo
Nishaamini kwamba Wakristo hawaamini.
hivyo ulivyosema sivyo.
Basi sisi Waislamu takbiri, Mpe maiki.
Sisi tunaamini hivi. Tunaamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu, hakuna kitu.
Mpe huyo maiki, wanakusikiliza Wakristo wenzako huku. Endelea.
Sawa sawa. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Ndio. Endelea. Ndio. Mpe maiki. Tunaambiwa vitu hivyo.
Swali liko hapo.
Mbona rafiki yangu uko hivyo bwana?
Swali liko hapo sasa.
Tunaje hapo? Mbona unaongea na unaongea?
Kaisha, si ujibu swali. Wewe nini huyu? Ati huyu mwalimu. Huyu pia ni msomaji kama hao.
Mbona unakuwa na jaziba wewe?
Huyu pia ni msomaji.
Wewe mwalimu gani wewe, mtu msomi?
Yule aitwa Loketo, aitwa nani yule?
Hebu mpe maiki, mpe maiki huyo nimweke sawa.
Yule namtaka huyo Loketo.
Yakobo 1:19 na kuweka sawa. Wewe unafanya hapo kwamba unakuwa nani bwana, unaleta mambo ya mashindano na jaziba hapo. Na kuuliza kisu najibu kijiko. Mimi niko hapo hapo, sijaruka kwenye swali. Nataka nikufundishe vizuri uelewe. Wewe unasema Waislamu kwa nini mnasujudia? Mnavunja amri ya Mungu. Badala ya kumsujudia Mungu mnasujudia jiwe. Nani anakuambia Waislamu mnasujudia jiwe? Unalo andiko? Utanipa andiko Waislamu mnasujudia jiwe? Utatoa ile andiko nikikuomba. Na ukitoa unanibatiza hapa.
Nani? Huo mfano akautoa mwenyewe yule, kautoa vizuri.
Msomaji, msomaji, mpe maiki, sijakwambia mpe maiki huyo.
Yule kautoa vizuri.
Wewe unachukua maiki kabisa, sijakwambia mpe. Wewe unapenda kuongea kama charani. Brrrr, twende polepole. Yakobo 1:17 ni 19 niweke sawa.
Sawa sawa mwalimu.
Changamka, Yakobo iko katika Agano Jipya. Sio Agano la Kale, Agano Jipya msomaji. Yakobo 1:17. Twaekana sawa mimi na wewe. Kama kweli unaamini hayo maandiko yako ya kanisa, sikiliza hilo andiko hapo. Maanake mimi nakuuliza kitu unaanza kelele. Hapo si kelele. Hapo sio kulalamika. Kulalamika kituo cha polisi. Kujitetea mahakamani, hapa maandiko tu.
Yakobo ngapi mwalimu?
1:19.
1:19 Yakobo inasema 1:19 hayo mnajua,
Inasemaje? Ndugu zangu wapenzi, soma hiyo hiyo.
hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu
Mimi ni mtu na wewe ni mtu na wengine hapa wote ni watu. Kila mtu hapa tuwe wepesi wa kusikia, sio nini?
na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema,
Wewe sio mwepesi wa kusema sema. Mimi naongea leo unagonga maiki. Wewe kweli ni msomi kweli?
wala kukasirika,
Wapi unakasirika? Unakasirika nini sasa?
kwa
Unajua huyu si msomi huyu. Huyu sio huyu msomaji tu. Unajisifu nini? Usijigambe.
maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Hasira ya mwanadamu. Sasa nende kwenye msingi wa swali lake. Anauliza mbona Waislamu mnasujudia jiwe? Na hajatoa andiko wala aya ndani ya Qur'ani kwamba Waislamu wanasujudia jiwe. Nisomee sura 22:77 Qur'ani. Waislamu tumeambiwa tumsujudie nani? Ni jiwe.
22 hiyo
Suratul Hajj 22:77.
22:77 mwalimu.
Na ziko nyingi na kutolea kwanza hii.
Inasema
Alafu wewe mtolee andiko Waislamu badala ya kumsujudia Mwenyezi Mungu wanasujudia jiwe. Na nitakupa jiwe, jiwe maana yake nini? Ila Alikaba ina historia ndefu, wewe hujui. Wewe umekaa kuimba kwaya ndio maana hujui maandiko. Kwaya tu, kutembea na Yesu mimi ninapenda, kutembea na Yesu kweli napenda.
mimi nina Yesu Yesu.
Basi hivyo tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na sauti zao zile za kutisha watu, maana leo watu wanatishika, wanaona Roho Mtakatifu. Leo ile leo inatiwa shada kasri nini kila kitu. Maana leo maandiko yanasema ya kwamba Katikati yao na wao hawakumwona. Haleluya! Sauti inakazwa kweli kweli, lakini huyu akifika kwa mkewe sauti yake nyororo, mke wangu nataka chai. Hamwambie mke wangu nataka unipikie chai ya maziwa, atakimbia mke.
Thubutu. Talaka hapo hapo.
Talaka, ataomba talaka, na bwanangu sasa amekuwa chizi. Lakini hiyo sauti kanisani anatisha waumini. Kuna waumini nao wana Pastor yule ana Roho Mtakatifu, kumbe si Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Soma hiyo leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nilikuwa nakutamani wewe mabao, na leo utakula mabao sana hapa.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini,
Enyi mliamini, yani enyi Waislamu, salini, rukuuni na musujudu
salini, rukuuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema.
Unaona, wanaposujudu Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu, sio jiwe. Sasa asili ya jiwe, ili wewe uelewe asili yake nini mpaka ikawekwa pale Alkaba, si kwamba Waislamu wanaabudu jiwe. Nisomee kitabu cha Mwanzo 28:10 anzia 10 mpaka 11. Sikiliza hapo, andiko langu la mwisho hili hapo, lazima ujibe.
Mwanzo ngapi mwalimu?
Mwanzo 28:10 11. Kwanza kabla ya hiyo, sawa, hiyo hiyo kwanza, anza na hiyo. Hapo ilikuwa bado hapo.
28:10
Nabii Musa bado hajazaliwa hapo.
Inasema Yakobo akatoka Beersheba
Huyo ni Nabii Yakobo. Yakobo akatoka Barisheba, sio Barisheba ile ya Kisauni. Barisheba ile ya kule.
kwenda Harani.
Hebu subiri kidogo msomaji, na nitamuuliza swali na yeye na Wakristo wengine. Barisheba iko wapi? Historia yake iko wapi? Kama iko Arabuni. Yakobo akaenda kule Barisheba.
Kwenda Harani.
Kwenda Harani.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Akafika mahali fulani Yakobo akakaa huko usiku kucha. Sikiliza vizuri.
maana jua lilikuwa limekuchwa.
Yaani ilikuwa jua linaenda kuzama, jua linakuchwa. Endelea.
Akatwaa jiwe moja.
Akatoa nini? Msomaji naona kwenye jiwe tia neno kwa uzito. Akatoa nini?
Akatwaa jiwe moja
Yakobo akatwaa jiwe moja, akafanyaje?
la mahali pale,
La mahali pale, akafanyaje?
akaliweka chini ya kichwa chake,
Akaliweka, akalilalia lile jiwe.
akalala usingizi pale pale,
Yaani lile jiwe akalifanya kama ndio pillowcase, mto. Akalilalia lile jiwe Yakobo. Kalalia nini? Jiwe.
akaota ndoto.
Alipolala kwenye lile jiwe akaota ndoto.
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
na ncha yake yafika mbinguni.
Na ncha ile ngazi imefika mbinguni. Yaani ngazi iko kule mbinguni mpaka pale kwa Yakobo kwenye lile jiwe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Ndio. Tena malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Endelea.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Na tazama Bwana, neno Bwana katika Biblia ni capital letter, ni maana yake Yehova. Bwana amesimama juu yake. Endelea.
akasema,
Mungu akasema wakati Yakobo kalalia jiwe, ngazi imefika kileleni kule mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Mungu akasimama juu yake akasema nini?
mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako,
Anamwambia, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu,
baba wa Mungu wa baba yako,
baba wa Yakobo,
na Mungu wa Isaka.
na Mungu wa Isahaka.
Nchi hii uilalayo
Nchi hii uilalayo ukaweka hilo jiwe, nitakupa wewe na uzao wako.
nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi
Endelea. Endelea. Mungu huyo anamwambia Yakobo katika ndoto. Endelea.
na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Endelea. Endelea. Maliza. Na katika wewe ndiyo jamaa zote za dunia watabarikiwa. Endelea.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
Na tazama, mimi Bwana Mungu wako nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo.
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Nami nitakuleta tena, nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha
Kwa maana sitakuacha hata Atakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Ndio. Maliza wewe, usiniangalie, endelea.
Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Yakobo sasa baada ya maneno hayo yote akaamka katika ule usingizi wake. Endelea.
Akasema, kweli Bwana yupo mahala hapa, wala mimi sikujua.
Akasemaje? Kweli Bwana yupo mahala hapa, wala mimi sikujua.
Naye akaogopa akasema,
Naye akaogopa Yakobo akasema, mahali hapa nilipoweka ili jiwe nikalala, nikaona ngazi inapanda na kushuka, malaika wanapanda na kushuka, na Bwana akasimama hapa, panatisha kama nini.
mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Waislamu takbiri!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu takbiri! Hapo panaitwa Safa na Marwa. Muongezee na 12:5 Kumbukumbu la Taurati, alafu mpe maiki.
12:5 Kumbukumbu la Torati.
Naye Musa alipokuja akasemaje? Nabii Musa huyo. Eti Waislamu wanasujudia jiwe. Andiko hajatoa, maneno yake ya kanisa. Wapi andiko Waislamu wanasujudia jiwe?
12:5 mwalimu.
Kama ungetoa tungewa tuna shida. Wewe maneno ya mdomo hatutaki hapa. Tunataka ushahidi wa maandiko.
Kumbukumbu la Torati 12:5 mwalimu.
12:5 Kumbukumbu.
Inasema,
Inasemaje?
lakini mahala anapochagua Bwana, lakini mahali anapochagua Bwana Mungu wenu,
Ndio. Atakapochagua Bwana Mungu wenu
mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake.
apafanyeje? Apafanyeje? Apaweke jina lake. Maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekeze amri hiyo, elekezeni nyuso zenu hapo.
nawe uende huko.
Jamani, usifunike.
Assalamu alaikum.
Waislamu na waulizeni wanaoelekeza, Waislamu na Wakristo wako hapa, wanaoelekeza nyuso sehemu moja alafu wakaenda huko ni watu wa dini gani?
Vipi hali je? Alhamdulillah. Wallahi tushukuru bana. Wewe ndio umepotea sana she.
Waislamu,
Kitabu gani kimesema hicho?
Biblia
Biblia. Alafu anakuja kupiga kelele hapa. Hapa sio kupiga kelele, hapa si kupiga kelele wala kulalamika.
Wallahi.
Hapa ni maandiko. Kulalamika polisi,
kujitetea kwa
kujitetea polisi, kulalamika polisi, kujitetea mahakamani. Naona mwalimu wangu pia ameingia mwingine. Haya, Sheikh, karibu sana.
Ngoja tulambe maiki. Salamu alaikum.
Haya, inshallah. Alaikum salaam.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Haya. Unaona bwana? Kwa hiyo andiko linasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, maana hapo ni makao yako.
Habari tuko hizo hizo ndio tunagurumisha gurumisha hapa.
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Nikimuuliza yule, wewe unaelekeza uso wapi kwa mujibu wa Biblia na unakwenda wapi? Haendi hata Italy, haendi, haelekezi popote.
Chukua mic.
Kila kanisa inaelekeza sehemu yake, lakini Waislamu dunia nzima sehemu moja, awe yuko Amerika, Uingereza, sehemu moja. Mimi hapa nafundisha hapa watu wapate kuelewa. Hapa namaliza na andiko la mwisho, mpe maiki sasa jitetee. Mimi hapa najua yule atakuwa kama mshumaa. Unajua mshumaa?
Njoo mwanangu.
Mshumaa, wema wa mshumaa. Si mnajua Waislamu na wale ambao sio Waislamu.
Shika hii simu.
Wema wake mshumaa unatoa mwangaza kwa wengine, lakini wenyewe unafanyaje? Unateketea. Ndio yule sasa. Utamfanya kama mshumaa ama kama ubao wa shule. Nafundishia watu wanapata elimu, ubao unabaki kuwa mweusi, anabaki pale pale, unaisha. Mika 4:1, andiko langu la mwisho.
Kitabu cha Mika.
Watu kama hao wakija wanataka nyundo tu kwanza. Sawa. Alafu mjomba atamalizia.
Kitabu cha Mika. Mika karibu na Mathayo, eh?
Umesahau maandiko wewe mwalimu wangu eh?
Bwana ndio natokea tokea maeneo fulani hivyo.
Mwambie Mr. Mabawa kuonyesha hapo kipara leo hicho kimekuwa suna.
Kitaota moto.
Huyu mwacha apige kelele, akija kusilimu huyu nitampa jina safi sana.
Kitaota moto.
Nitampa jina la Gaddafi.
Unaona tana wewe utampa jina la Gaddafi.
Gaddafi.
Mimi nitampa jina la Anthony.
Ukimwambia Antoni maana yake huyo hajui.
Haya. Mika ngapi baba?
Mika 4:1.
Mika 4:1.
Soma haraka.
Kwa wenye kuandika Mika 4:1 inasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho
Alafu niambie. Lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba
ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana
kama pale Yakobo alipoona akasema, hapa ni nyumba ya Mungu, hapa ndio lango la mbinguni, mlima wa nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu.
utawekwa imara juu Ya milima,
Utawekwa imara juu ya milima. Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Endelea.
nao utainuliwa juu ya vilima,
Nao utainuliwa juu ya vilima,
na watu wa mataifa
na watu wa mataifa yote
watauendea makundi makundi makundi.
watauendea makundi makundi. Waislamu takbiri! Wanaenda huko makundi makundi, ni Wakristo ni Waislamu? Jamani, hii Biblia mbona msomi kazi kuimba kwaya? Kumbe Biblia inasema kuna mlima siku hizo watu watauendea makundi makundi, wanaenda makundi makundi mpaka watu wanakanyagana kule. Ni watu wa dini gani? Kutoka Amerika, Tanzania, Kenya, Uganda, China, sijui Filipini, wote wamemiminika huko makundi makundi, Safa na Marwa wanazunguka pale ndani ya Biblia, kumbe ipo. Alafu wanakuja kupiga kelele, oh, Waislamu wanasujudia jiwe. Nani kakwambia? Anaandikwa una Sasa yeye Abubakari, unapewa maiki Abubakari, tangazo lako ndio utangaza, alafu usiondoke hapo.
Anataka kuimba, anataka kuimba.
Ataimba sana. Ukiondoke una haya tangazo lako, alafu mpishe mjomba. Tangazo lako la 9 11.
Bwana. Subiri kwanza. Waislamu takbir.
Allah,
Waislamu takbir.
Allahu.
Waislamu sijasikia. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Naona kidume naye kesha kuingia hapa, yani mpaka kitaeleweka. Tunawapunguza taratibu mmoja mmoja, bado mabao. Wewe ukisilimu tu kanisa yako kwa waleta hapa, tunawasilimisha. Semeni inshallah. Huyo akasilimu, kanisa yote tunaisilimisha hapa hapa. Wallahi nakwambieni. Waislamu takbir. Waislamu, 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 ndugu zangu, kwa ajili ya Allah. Tuna kilio kimoja tu ambacho kilio hiki tunakizungumza sasa takriban sijui ni siku ya ngapi. Tunahitaji kwenda bara, na kule hatuendi kuuza mboga wala sukuma. Kule kunaenda kwa ajili ya kalimatu la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Na haya ndugu zangu, sio kwamba tunaanzia sisi. Alianzia mwenyewe kidume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mpaka Bi Khadija alipoona hali yake imekuwa kidogo ya udhaifu udhaifu, akamwona Muhammad anahangaika. Bi Khadija akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, chukua mali yangu ifanyie kazi ya Mungu. Wallahi ma Khadija kuitoa mali yake ili Mtume atangaze dini, wallahi ameletewa ujumbe na malaika Jibril. Mwenyezi Mungu anakuja, anamtuma malaika Jibril, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Allah kwanza amekusalimu, Allahu ukriuka salam, Allah amekusalimu, na baada ya kukusalimu akamsalimu na mkeo. Kisha Allah akasema, mwambie mkeo Allah amemwandalia makazi ambayo hayana kelele wala fujo. Mtume akashangaa, mbona mwanamke wangu analetewa ujumbe? Ujumbe huu ni kwa sababu gani? Anamwambia kwa sababu ya kuihamili maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kumpiga makamama mtume wake, na kwa sababu ya kushikana bega kwa bega na mumewe kwa ajili ya kalimatu la ilaha illa Allahu Muhammad. Unafanya mchezo hii Waislamu, kazi hii hauwezi ukawa umejitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu alafu Allah akakufanya wewe ukawa maskini taabani kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hakuna. Ila mitihani lazima utapata. Mitihani ni kawaida. Mtume salama anasema idha habba Allahu qauman ibtalahum, Allah akimpenda mtu lazima ampatie mitihani. Hakuna watu hawajapewa mitihani, hata manabii walipewa mitihani. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukasema jana zinatakikana 14,000 katika ule mfuko wetu. Jana katika hesabu tulizopiga, wallahi zimepatikana takriban shilingi 3,000. 3,000 kuna gharama ambazo kwamba gharama za vyote kubeba, gharama za mafuta, walimu transportation kwenda, ikabidi tuweke shilingi 1,000. Katika 14,000 ukiweka moja zinabaki ngapi? Na waulizeni, katika 14,000 ukitoa moja zinabaki ngapi? Elfu ngapi? 13. 13. Wallahi Mwenyezi Mungu anao vidume ambao anaweza akazitoa, Lakini Allah katika moyo kama huo waja wake Mwenyezi Mungu hajapatikana, hatujamuona. Yaani mtu aseme 13,000 hizi nazitoa kwa ajili, hayupo, hayupo, hatujamuona. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu wanaowachagua chagua. Wewe ukiona unatoa pesa yako, Allah amekuchagua. Lakini ukiona wewe unakuwa bakhili bakhili, Allah hajakuchagua wala hataki hela yako. Wallahi nakwambia. Kwa hiyo Waislamu, inshallah tunahitaji nguvu ya leo, angalau zipatikane 7,000, zibaki 6,000. Tumebakia na siku tatu. Jana zilikuwa siku 4, saa hii tumebakia na siku tatu. Hizi siku tatu tunataka tupate gharama ikamilike juu ya kwenda wa msafara kumtangaza la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Siku ya leo ndugu zangu, na waombeni kwa ajili ya Allah. Kama uko na mama yako, kila aliyeko na mama ainushe mkono juu. Aliyeko na mama anampenda. Kama umpendi mama yako, acha mkono chini. Kama unampenda mzazi wako, naomba uinushe mkono juu nikuone. Allahu Akbar. Teremsheni Waislamu. Sasa Waislamu, wallahi kama unampenda mama, naomba umtolee mzazi wako sadaka, hata kama ameondoka duniani, mtolee sadaka. Mtume swalla sallam anasema walwaladu salih yad'u la, na mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake mema hata kama ameondoka. Mtoto mwema amwombee dua mzazi wake. Miongoni mwa dua, mtolee sadaka mzazi wako akiwa mbele za haki, akiwa katika dunia, alikulea katika tumbo lake kwa muda wa miezi 9. Leo mfanyie ikramu mzazi wako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lolote litakalopitika, atakapoijiunga Muislamu mmoja ama Mkristo akajiunga na Muislamu, basi wewe mamako atakuwa anapata ajiri na wewe unaandikiwa na Mwenyezi Mungu kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Na waombeni Waislamu kwa ajili ya Allah, wapatikane Waislamu ambao watamkopesha Mwenyezi Waislamu. Allahu Akbar, barakallahu fik. Mungu ampatie elimu, semeni amin.
Amin.
Watoto lazima tuwafundishe. Mfundishe mwanao kutoa sadaka, atajua hii sadaka itafanya mambo gani. Hata ukifa atatoa, wallahi nakwambia. Wewe ukifa atakutolea mwanao, lakini wewe ukiwa bakhili, mtoto wako naye atakuwa bakhili. Inna lillahi. Ameleta tena. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah amjalie kila la kheri, semeni amin. Waislamu, nahitaji Waislamu watano, Waislamu watano watakaomkopesha Mwenyezi Mungu shilingi 500 kwa ajili ya kuwatolea sadaka wazazi wao. Nani atakuwa wa kwanza kumkopesha Allah? Allah akufungulie wewe na mzazi wako kheri duniani na yaumul qiyama. Yuko wapi Muislamu kwa ajili ya Allah? Barakallahu fik. Anayesema inshallah mimi nitakuwa wa kwanza wa kutoa sadaka yangu mimi pamoja na mzazi wangu shilingi 500 kwa ajili ya Allah. Yuko wapi Muislamu? Hapa Waislamu tukuombea dua. Hapa kuna watu ambao wamefunga saumu. Leo si Alhamisi, leo kuna watu wamefunga saumu, dua zao ni makubuli siku ya leo, wallahi nakwambieni. Barakallahu fik. Kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia shekhe hapa ni wanaitwa nini?
Yaani ukichukua video unashika pia na msomaji. Kwa sasa hiyo unajua imejaa nini sasa, hata nani msomaji pia haonekani.
Wale mawaliullah wapo
Mimi nataka hiyo narusha kwa YouTube.
Nani aliyechukua?
hapa.
Ni wewe?
Tutakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo.
Wakisema amin ya Rabbi amin, pia wewe unakubaliwa mambo yako.
Sijachukua simu yako leo.
Nani kwa ameshika simu?
Nani atakuwa wa kwanza Waislamu? Angalau hizi 13,000 tuzitafute tafute mpaka zitimie kwa hizi muda wa siku 3 inshallah.
Mbona haraka?
Muislamu wa kwanza yuko wapi kwa ajili ya Allah?
Niko Kisauni.
Hata iko kwa simu, wewe sema shekhe, mimi niko nayo kwa simu, wallahi itakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi namwona Bakari yuko kando hapo.
Manil awwal?
Abubakar si ameshika ama ilikuwa imeshika.
Anayesema inshallah mimi nitakuwa wa kwanza. Kazi yetu ni dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na unajua uenda wapi?
Yuko wapi Muislamu inshallah?
Nenda hivi. Pikipiki kwa.
Muislamu anasema mimi nitakuwa wa kwanza. Naona kidume wa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Mashaallah. Mashaallah. Barakallahu fik. Inshallah, shukran. Mashaallah. 500. Allahu akbar. 100 Sheikh. 200. 300. 400. Ah, subiri kidogo. Subiri Sheikh. Oh, here. Haya, mashaallah, barakallahu fik. Waislamu tumfanyie fatha ndugu yetu.
Fatha hiyo imwendee mzazi wake pamoja na yeye mwenyewe.
Na mwana Abubakar anachukua hii simu.
Sawa Waislamu, inshallah.
Sio alikuwa ameshika hii simu.
Kila Muislamu asome suratul Fatiha.
Kama ni ya leo sijashika simu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amenichukua mimi tu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin.
Situme hiyo basi.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Ni ya leo hii. Ni ya leo.
Amin.
Basi sijashika simu.
Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri.
Mimi naanza kushika simu.
Semeni amin.
Amen.
Allah amsamehe mzazi wake makosa yake aliyofanya na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amsamehe. Semeni amin.
Amen.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie kitabu kwa mkono wa kulia yeye na mzazi wake. Semeni amin. Allah awaondolee adhabu ya kaburi yeye na mzazi wake. Semeni amin. Barakallahu fik. Nani Muislamu wa pili mwenye atamkopesha Allah mkopesho mzuri, atoe sadaka kwa ajili ya mzazi wake?
Alafu ameweka vidole, kamera ameweka vidole. Jua huku kiweka vidole inazuia.
Waziba hiyo kamera.
Yuko Muislamu inshallah?
Usitume basi.
Hata si tu
Muislamu yuko?
Usitume hiyo imekorogeka.
tumeweka.
Hakuna Waislamu? Haya, Waislamu kama hakuna basi turudi kiwango cha chini, angalau wapatikane Waislamu. Yuko wapi? Mashaallah, kaka ametoa 500 kwa ajili ya yeye na mzazi wake. Tuwasomee fatha Waislamu. Kila Muislamu asome fatha moja kwa ajili ya kaka pamoja na mzazi wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri kaka huyu kaka na mzazi wake. Semeni amin. Allah awapatie kitabu kwa mkono wa kulia. Semeni amin. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama awajalie wawe jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Khadija. Semeni amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee adhabu ya kaburi yeye na mzazi wake. Semeni amin. Barakallahu fik. Yuko Muislamu mwingine mwenye 500? Hakuna wenye 500. Basi inshallah Waislamu na waombeni kwa ajili ya Allah, angalau zifike, tunataka zifike 7,700 kwa siku ya leo, tujue gani imebaki, tujue tutakimbia kimbia inshallah. Muislamu anasema mimi niko na 200, wapatikane Waislamu 15, itaongezeka inshallah. Waislamu mwenye 200 wakifika 10 inshallah tunawafanyia fatha moja na suratul pia vile vile tunawatolea mashaallah, barakallahu fik. Inshallah ndugu yetu naye ametoa sadaka yake. Waislamu inshallah, kila Muislamu asome suratul Fatiha kwa ndugu yetu aliyetoa gharama yake kwa ajili ya yeye na mzazi wake. Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri, semeni amin. Amuondolee na matatizo ya dunia, semeni amin. Mwenyezi Mungu awajalie nuru kwenye kabri zao yeye na mzazi wake, semeni amin. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu awapatie Jannatul Firdausi yeye na mzazi wake, semeni amin. Kila Muislamu asome suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inshallah na waombeni Waislamu wapatikane Waislamu 15 wamkopeshe Allah shilingi 200. Tutawafanyia dua wote kwa pamoja. Nani wa kwanza inshallah? Muislamu wa kwanza inshallah mwenye shilingi just 200 mkopeshe Mwenyezi Mungu. Na hiyo sadaka nimesema tia azma ni yako wewe na mzazi wako. Usijitolee sadaka peke yako tu. Kuwa na uchungu na yule aliyekuzaa inshallah, mtolee mzazi wako. Hiyo 200 tia azma ni yangu na mamangu aliyenizaa inshallah. Nani wa kwanza? Nani Muislamu wa kwanza? Shilingi 200, just 200. 200 inshallah. Muislamu inshallah. Kabla kuwasomea dua nahitaji wapatikane inshallah. Namuona kidume huyu, mashaallah, barakallahu fik. Allah akufungulie kheri duniani na akhera, na Allah wasamehe wewe na mzazi wako. Naona wa pili, mashaallah, barakallahu fik. Allah akusamehe wewe na mzazi wako. Allah wajalieni kheri wewe na mzazi wako, barakallahu fik. Nani Muislamu wa tatu? Muislamu wa tatu 200 tu kwa ajili ya Mungu. Shekhe, kuwa na uchungu na mzazi wako aliyekuweka tumboni miezi 9. Naam Sheikh, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akufungulie kila la kheri. Allah akusamehe wewe na mzazi wako.
Amin.
Allah wajalieni kheri wewe na mzazi wako. Allah waondoleni adhabu ya kaburi wewe na mzazi wako. Semeni amin. Nimepata mtu wa nne. Mtu wa tano yuko wapi? Mtu wa tano atakayetoa shilingi 200 kwa Ajili ya sadaka ya yeye na mzazi wake. Inshallah, mtu wa tano mwenye kutoa shilingi 200 yuko, niletee shekhe, niletee shekhe. Angalia tena Allah subhanahu wa ta'ala, kila unapopitisha mguu wako wa kulia Allah anakuandikia thawabu, na ukipitisha mguu wako wa kushoto unafutiwa madhambi, na bado sadaka inakuendea katika azma yako. Mashaallah, barakallahu fik. Allah amsamehe yeye na mzazi wake, semeni amin.
Amin, amin,
Allah wajalie kheri yeye na mzazi wake, semeni amin.
amin,
Allah awaingize janna yeye na mzazi wake, semeni amin. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu awapatie kitabu kwa mkono wa kulia, semeni amin. Shekhe ndugu yetu Mwenyezi Mungu amfanyie, amfungulie kila la kheri, semeni amin Waislamu. Inshallah. Nani mwingine? Wamepatikana watano kwa shilingi 100. Unajua hapa lazima tunaziomba zifike 7, kwa sababu ili kesho ikifika tusiwe tuna gharama kubwa. Inshallah. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na mzazi wake, semeni amin.
amin.
Allah amsamehe yeye na mzazi wake, semeni amin. Allah waingize janna yeye na mzazi wake, semeni amin. Allah awaondolee adhabu za kaburi yeye na mzazi wake, semeni amin. Allah awafanye jirani na Bi Khadija yeye na mzazi wake, semeni amin. Tumepata mtu wa sita, 7, 8, 9, 10. Naombeni watu wanne kwanza, watu wanne wenye kumkopesha Allah shilingi 200. Wapo vidume hapa, wallahi nakwambia. Tumekula ngapi shekhe? Ngapi tumekula? Usiniangalie mabao zenu zinatoka Amerika bana. Zamani Amerika zinatoka Amerika. Sisi zetu mpaka tuambie Waislamu angalau ingize ingize thawabu. Lakini pia ya mabao pia zile zile zenu unaweza kutoa pia ukapata hapa duniani ukanenepa, alhamdulillah. Lakini kwa Mungu mpaka usilimu. Mtihani mkubwa. Inshallah wako Waislamu wanne wenye shilingi 200. Hakuna kabisa. Allah letee Muislamu inshallah. Shekhe, hebu tafutie angalau kimbia. Allah anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.